Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Nimekuja hapa si tu kwa sababu nina hali ya ulemavu. Nimekuja hapa pia kwa sababu mimi ni journalist, ni mwandishi wa habari, ni mtu wa media. Kwa hiyo ukizungumzia pengo unaweza ukaliona, naweza nikaliongea kwa upana wa kiasi gani. Kwanza kama mtu wa media, lakini pili kama mtu ambaye nina disability. Ila kwa ujumla wake ni kwamba tukizungumzia pengo la marehemu Dr. Reginald Mengi, ni pengo kubwa ambalo halina mfano na wala haliwezi kuzibika. Kama ambavyo tumesikia salamu mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, wengi wamesema kwamba Reginald Mengi ni mmoja tu, hatawahi kutokea Reginald mwingine ambaye anaweza akayafanya mambo ambayo Mungu alimwezesha Reginald Mengi kuyafanya enzi za uhai wake. Kama ambavyo marehemu Reginald Mengi alivyokuwa akisema na kauli mbiu yake, I can, I must and I will, hiyo inaishi milele. Uwepo wake ulikuwa una nguvu fulani, lakini hata kutokuwepo kwake still we can do, yani bado tunaweza tukaendelea kumuenzi kwa kuyafanya yale ambayo haswa ndio yalikuwa yakimsukuma hata kuanzisha tuzo. Umeona katika mambo ambayo Mheshimiwa Mengi aliyafanya ni pamoja na kuanzisha tuzo ambazo zinalenga kuwagusa watu wenye ulemavu ambao wana mchango katika kufanya mambo fulani fulani katika jamii. Kwa hiyo kumuenzi Reginald Mengi kunatakiwa kufanyika katika kuyafanya yale yote ambayo Reginald Mengi alikuwa akituhimiza enzi za uhai wake, ya kwamba tunaweza kuwa yeyote yule tunataka kuwa tukiwa na imani, lakini pia kwa kujituma na kujiamini ya kwamba yote yanawezekana. Hiyo ndio namna pekee ya kumuenzi Reginald Mengi na kuyafanya yale mema yote ambayo enzi za uhai wake alikuwa akiyafanya kama mjasiriamali, lakini pia kama baba. Tunaona tuna mengi ambayo tunaweza tukajifunza kwake, siwezi kuyaelezea kwa ujumla wake, lakini ni hivyo tu, tufanye yale mema ambayo aliyafanya enzi za uhai wake, ndio tutakuwa tumemuenzi vizuri.
Mheshimiwa wangu Reginald Mengi amefariki, lakini amenitoa umaskini na naendelea nao kuwa naye umaskini. Karibu Mengi ITV ni mfadhili wetu wa walemavu Dar es Salaam nzima. Tumefiwa na huyo kiongozi. Huyo sio kiongozi, yani huyo Mungu wa pili wa walemavu. Ametutoa Mungu. Na mimi naitwa Atibu Faraji Hassan Kumbota. Mwenyezi Mungu umfanyie roho yake peponi Herman Mengi, iende Yerusalemu. Papa ndiye itakapolia Yerusalemu, yeye na familia yake yote iende peponi. Kwa kunisaidia mimi jinsi ilivyo. Sina uwezo wa aina yote, mimi ni mgonjwa wa ukoma. Na unanielewa Joyce, nilifika ofisini kwako nataka mheshimiwa, ukaniambia weka kaa pembeni, ukaniletea shilingi 50,000. Mungu aiweke mahali pema peponi. Sina mengi ya kuongea zidi hayo.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.